Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Ni follow katika ukurasa wangu wa Instagram baba_star, na leo nimekuletea surprise kubwa. Leo nimebahatika kushuhudia bonge la show, bonge la kitu jukwani ambalo limeangushwa na mtu mzima Chemical. Show nzuri sana, umensurprise kiasi kwamba hadi na mimi nimepata wow wow wow. Nini kiko nyuma ya mafanikio ya show yako ya leo?
Mimi napenda kuperform, nawapenda mashabiki wangu. Kwa hiyo nikiona mtu kaingia kwa sababu ya Chemical nataka nimfanyie kitu kizuri. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda kuperform. Kwa hiyo hii ni kwa sababu hujawahi kuniona, lakini mimi always nafanyaga show nzuri. Napenda kuperform, napenda kuwaimbia watu, naweza nikaimba mpaka asubuhi.
Wow, nimekuwa nikishuhudia show zako mara kadhaa, maana nimekuwa nyuma ya msafara. Umeonekana time hii una ratiba ndefu na ratiba ya bumper to bumper, lakini kila ukifanya show na kuona junior kabisa. Nini kipo siri ya hicho pia? Ni unawezaje kila siku na nguvu mpya, kila siku ni mpya katika show zako?
Ujue mi kuna watu tayari ambao wanampenda Chemical, lakini mara nyingi nakuaga shule. Unasikia Chemical uko shule, uko shule. Kwa hiyo nilikuwa shule kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikaona okay, this time around ngoja niwape nafasi mashabiki wangu ambao wamemiss Chemical kumuona. Kwa hiyo ndio maana unamuona Chemical is new every day. Lakini mimi apart from that, mimi muziki naupenda, nimeusomea, kwa hiyo I know how to make people feel good, unajua. Kwa
Chemical ana mashabiki wengi sana wa kiume. Ni nini kiko nyuma ya hilo Chemical?
Ase mwenyewe nashangaga sana, nashangaga sana. Na unajua kuna ule msemo watu wanasema kwamba hamna watu wagumu wa kutoa hela kama wanaume.
Sure.
Kwa sababu mtu anaamini kwenye show, mtu akijaza mwanamke ndo kamshawishi mwanaume ende kwenye show. Lakini mimi show zangu huwezi kuamini wanaume wengi ndo wanajaa kwenye show. Mpaka wanawake nawatafutaga, jamani dada wako wapi? Umeona dada wako wapi? Kwa hiyo mimi nahisi kwa sababu nafanya muziki wa mtaani.
Muziki wa mtaani.
Nafanya muziki wa mtaa, nafanya muziki wa kutafuta. Na wanaume wengi ndio wanatafuta ama boda boda na nini. Kwa hiyo wanahisi kama Chemical ni mwenzao, umeona? Kwa hiyo ndio maana mwanaume yuko radhi atoe hela yake bila mwanamke aende tu kumtazama Chemical. Kwa hiyo mimi naweza kusema ile ni mapenzi ya kweli.
Wakati huo wengi wanasema ukiwa na mashabiki wa kike basi ujue ni mapema kufanikiwa katika muziki.
Yeah.
Lakini wewe imekuwa tofauti, una mashabiki wa kiume, umelilinda jina lako na unafanya show kubwa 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 sana. Chemical, mtu anapokuita oya jamaa na mtu anapokuita wewe binti, ni lipi unaona kwako lina sound poa?
Mimi vyote sawa, mimi kwa sababu uwezo, mimi kuna watu wengi wananiita bro. Inakuwaje bro? Kuna watu wengi wananiita mzee. Unajua, kwa hiyo yani kuna mazingira ambayo nimejitengenezea ambao wanaume wanahisi kama Chemical ni mwanaume mwenzao. Na hawako offended, yani kusema kama wewe unajifanyaje mwanaume.
Yeah.
Yaani washachukua kama Chemical ni mshikaji, unajua.
Marafiki zako wengi ni wa kike na kiume.
Kusema kweli marafiki zangu wengi ni wa kiume.
Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu ya lifestyle, kwamba lifestyle yako au nini?
Mimi niko real, niko very real. Alafu mimi nahisi kama wanaume wanapenda mtu ambaye yuko real.
Wanaume wanapenda mtu ambaye
Niko yeah. Kwa hiyo mimi I'm very real. Ushauri mwingi nautoa kwa mwanaume, kwa wanaume. Wanawake ni watu ambao hatuwezi kuongea ukweli. Mimi mwenyewe ni mwanamke. Kwa hiyo ni watu ambao tunaogopa kuongea ukweli. Lakini marafiki zangu wengi wa kiume wananiambia Chemical bwana, nikizingua Chemical bwana umezingua. Lakini pia ni watu ambao wananilinda. Mimi huwezi kuona natembea na bodyguard, lakini sijawahi kufanyiwa fujo stage hata siku moja. Nishaenda stage ambazo watu na perform, watu wamelewa, wameshika chupa, lakini sijawahi kufanyiwa fujo. Kwa sababu mashabiki wangu ni watu ambao wananilinda wale wale, kwa sababu ni wanaume.
Chemical ni mlevi sana, Chemical anakunywa pombe kali. Hii vipi, ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Chemical anakunywa pombe kali sana, Chemical ni mlevi.
Hapana, sio kweli, kwa sababu wewe umeona stage ninachofanya. Mtu mlevi hawezi kufanya kitu kama kile stage.
Na mpaka sasa hivi nashangaa na kuona uko fit. Hizi stories zinatoka hapo na unahisi ni kwa nini wanasema Chemical ni mlevi na ni mlevi wa pombe kali?
Kwa sababu sio tu mlevi, kuna watu wengi wanasema Chemical anakunywa, anakula bangi, anafanya nini? Kwa sababu mimi kuna show nishai kwenda. Ikafika kabla muda wa performance nikagongewa hodi chumbani kwangu. Wakaja wana wengi na makevant na manini na mapombe mengi makali na vitu vingi tu vikali vikali, kwa sababu anahisi kama Chemical yuko vile, unajua. Lakini nahisi ni the way nilivyojiweka. Lakini siwezi kumkatalia mtu akiniambia unatumia, siwezi kukataa, wewe mwanangu situmii, unajua. Lakini ni the way ambayo nimejiweka, mtu anakuwa anahisi kama Chemical ni mtu wa pombe, ni mtu wa nini. Lakini mtu ambaye anatumia hivyo vitu, trust me, hawezi kufanya vile, hawezi kufanya muziki wa namna ile, hawezi kuperform namna ile.
Asante. Chemical, ni Watanzania wanahitaji kufahamu mengi zaidi kutoka kwako, lakini najua umechoka baada ya show. Kitu kimoja tu ama viwili vya mwisho, uliwaza nini katika nyimbo yako ya Niache Nilewe? Uliimba sana, Tilalila ulifanya sana.
Ya Tilalila.
Nini kiko nyuma ya Tilalila?
Niliumizwa kweli.
Ni story ya kweli.
Yaani story ya kweli, nilikuwa nampenda mtu Akaniumiza. Kwa hiyo ndo maana nikaona hadi Chemical kaimba
Unavyoonekanaga mkali mkali na nini, lakini ukiwa kwa baby unatulia ama ni mtu wa fujo sana?
kabisa. Mimi ni mtu ambaye niko kwa mwanaume, nikikutana na mwanaume, unajua kuna mwanaume afu na mwanaume adai. Nikikutana na mwanaume mimi natulia na naumizwa na nalia. Kwa hiyo nikikutana na mwanaume akaniumiza.
Hakika Chemical hapendi wanaume wa daa. Akikutana na mwanamume akamtuliza, analia na upendo wa kweli. Toka BM Online TV, naitwa Baba Star. Ni follow katika ukurasa wangu wa Instagram baba_star001, na huyu ni Chemical.
Killing them.